Nasaha zetu bana jamaa, sio tusukume sukume. Alwasiyatu thalitha ma jaa an Malik bin Dinar. Hii imekuja katika ipokewa na Malik bin Dinar, anasema innamal khairu fi shabab, hakika khairi yote ni katika hii marhala ya ubarubaru. Aje asema hadha tambihun adhimu, anasema hii ni uzundisho, hii ni tambihi muhimu sana, min Malik bin Dinar rahimahullah, kutoka kwa huu jamaa wema, katika mmoja katika wema aliotangulia Malik bin Dinar anasema liahamiyati hadhihi almarhala, kuonesha umuhimu wa hii marhala, akasema innamal khairu fi shabab, hakika khairi yote ni katika hii marhala ya ubarubaru. Akaendelea akasema wa anna shaba idha ahsana istighlaliha, ikiwa atautumia vizuri marhala ya ubarubaru, akajifundisha ilmu, akajifundisha dini katika hizi bado ana nguvu hivi, asema hasala khairan adhima, huyu atapata khairi nyingi. Narudia tena, wa anna shaba, ubarubaru huyu, idha ahsana istighlaliha, akitumia vizuri marhala ya ubarubaru vizuri kabisa, hasala khairan adhima, jamaa atapata khairi mingi. Wa asbaha ma hasalahu fi shababihi rakizatan wa umdatan wa aslan thabitan yabqa mahu ila mamati, kwamba hii amekwamba aliyakusanya katika ubarubaru wake inakuwa nini? Kwanza rakizatan, kwamba ndio tegemezi, inakita katika nini yake kabisa, katika bongo lake, yani inakita vizuri. Wa umda ndio inakuwa ndio kitu ambacho anategemea, wa aslan na msingi, thabitan ya kisawasawa, tabqa mahu, inabaki pamoja na yeye ila mamati, mpaka afe. Kwanza naf'an li nafsihi, itamnufaisha yeye mwenyewe, wa naf'an li ummati, na pili pia itanufaisha umma yake, na tatu wa nushan li ghairihi, pia atakuwa anatoa nasaha kuwapatia wengine, akitumia nini wakati wake wa barubaru vizuri, kasoma ilmu vizuri jamaa, akajizuia. Yani wallahi mtu kama huyu ajue hii ambaye kwamba alisoma, hii ambaye kwamba alijishughulisha, hii ambaye kwamba alijisukuma kuipata katika marhala ya ubarubaru katika umri wake wote, hii inakuwa ndo msingi, hii inakuwa ndo asli katika maisha yake yote, ile alichukua katika ubarubaru ndo anatembea nao ila mamatihi, mpaka afe. Kwa hivyo kwanza naf'an li nafsi, anainufaisha nafsi kwa yale ambaye kwamba alisoma katika ubarubaru. Kwa hivyo jamaa, hii marhala tusichezee bana. Hii marhala tusitupe bana. Hii marhala isiende bilash. Yani bilash maana yake isiende hiyo habaa manthura. Kwa hivyo hii ambayo kwamba utaichukua katika hii marhala, wallahi ndo itakusaidia katika safari yako ya maisha yako. Wewe pia utanufaisha mpaka na umma, na pia utakuwa unatoa nasaha kwa wengine. Ndio Isa alayhi salatu wasalam alikuwa akisema waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa usani bisalati wazakati ma dumtu hayya. Nasaha. Na nasaha nini? Ni kwamba ukipatana na mtu, taalimuhu lilkhairu haithu halla. Kwanza kubwa kabisa mtu kuwa nasi ni kubwa, ni kumfundisha mtu ilmu sehemu ambayo kwamba atampata. Imam Qayyim anasema hii maneno. Vipi mtu atakuwa na faida, atakuwa mubarakan kwa watu, atakuwa na baraka kwa watu? Akisema kwanza kabisa nini? Kwamba mtu kama huyu kila mmoja atakayepata atakuwa anampatia nasaha, na nasaha kubwa we ni ilmu. Akamfundisha na ilmu, jamaa atakuwa mubaraka, atakuwa na baraka. Na hiyo utaipataje katika ubarubaru wako kama hukusoma ilmu? Ndio mimi nawaambia kila siku, wewe angalia katika masjidi yetu siku kama leo, wewe angalia, uweza fikiria tuko Paris, Fashion Week, Paris Fashion. Kila mtu anakuja na design yake hapa. Kila mtu anakuja na design yake hapa. Ingekuwa tunachukua kama tumefungua account yetu kwa ma X na ma Twitter na manini na manini na manini, wewe tungepata ma likes mingi. Yaani kila mtu anakuja amevaa vile anavyoona, na wengi ni mabarubaru. Angalia barubaru wetu, wachana na wazee. Kila mtu anakuja amevaa namna anavyoona. Ukimuuliza anaona haina ubaya. Na nikamwambia yule anakuja amepiga chengelele yake. Sawa, hapo yeye ana Mungu, ana miungu wawili, ana role model wake. Ndio nikamwambia Vybz Kartel huko, na huko pia ni Muislamu, huko ampiga tattoo. Na tattoo si moja, amepiga hapa, akapiga hapa, yani amejaza. Lakini anakuja na swali. Na tatoka ataenda. Mtizame tu vile anavyoswali, yeye tutamsikitikia. Na si mmoja ama wawili, wengi. Ule atakuja ukimwona amenyoa kaza. Kaza ni punk. Na kaza katika Uislamu ni haramu. Kaza ni kunyoa nywele huku, ni kunyoa huku na kuacha huku. Ndio Mtume anasema inshita antatruka kulla, ukipenda katika mafumu ya hadithi, ima uache yote au unyoe yote. Angalia ngapi wanakuja na makaza hapa. Na kiona ako sawa hapa, mpige kaza kama KDF. Yeye si KDF bana. Na akitembea anatembea kama KDF. Ujue.
Sahihi am ghairi sahihi? Sahihi ya jamaa. Je, wa barubaru je angeketi kusoma dini ingekuwa vipi? Na mimi nikasema pia utapata wengine pia watakuja wamevaa mavazi. Misikiti jamaa ina adabu yake. Ndio katika adabu za misikiti naangalia unapata wazee wetu wanasoma Qurani lakini sauti zao wameziweka chini ili huyu asishawishi huyu. Pia katika mavazi jamaa, unapokuja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, we kuna nidhamu. Hauvai vile unataka, hauvai vile unaona, bali unavaa vile Uislamu imekufundisha. Utajua vipi? Uislamu imeniambia nivae aje? Huyu atakuja amevaa vitu na maandishi nyuma. Maandishi gani? Ingine imeandikwa better die trying than die poor. Wewe ni ujumbe gani anatoa? Ni ujumbe anakuonesha buda wewe usilale. Ukiona mambo imekatakata wewe tafuta bunde twende tukapige mraa. Kwa kipiga Allahu Akbar ule nyuma yake anashawishika, better kweli mimi. Hajui maskini kuvaa mavazi na maandishi nyuma haifai jamaa. Haifai. Maandishi yote nyuma unapata madhambi. Dhambi gani? Yule wa nyuma yako unamshawishi. Na mbaya zaidi kwa kuwa siku hizi watu ni mashabiki wa betting. Kila mmoja anakuja na jezi ya timu yake. Wewe utakuja na jezi ya Man City, wewe utakuja na jezi ya Man United, utakuja na jezi na Crying Babies Arsenal, wewe utakuja na kadha na kadha. Zingine zina nembo hapa, nembo za wanyama. Ukiangalia katika logo, we kuna logo ambayo kwamba logo ni ya wanyama. Asli hufai kuvaa hiyo. Lakini ukivaa, bali Sheikh Al-Fauzan aliulizwa kuhusu kuvaa hizi mavazi akasema ni haramu na haifai kabisa mtu kuswali nayo. Kwa hivyo mtu ataswali nao, nyuma imeandikwa jina ya mchezaji, captain nani, captain nani. Yule jamaa ako nyuma anashawishika. Na uje hakuna ibada muhimu kama swala. Ibn Qayyim alipokuwa akiulizwa katika swala akasema, wallahi katika swala binadamu ana kisimamo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala visimamo viwili. Maisha yako yote kisimamo yako ambapo utasimama mbele ya Allah ni mbili. Kwanza akataja akasema idha waqafa baina yadayhi Allah fi sala, ni akisimama anaposimama katika swala huyu yuko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bali hii kisimamo ya kwanza ndio itadetermine hii kisimamo ya pili yaumal qiyama, siku ya kiyama. Kwa hivyo huyu ambaye kwamba hii kisimamo ya kwanza atasimama vizuri vizuri kabisa akaitekeleza swala namna inavyotakikana, hii kisimamo ya pili itakuwa ni nyepesi kwake. Sasa wewe angalia kisimamo ya kwanza vile umekuja. Ngine unaona bana amefuga Madrid, amekalaba malox. Bana vipi bana wewe bana unajua bana wewe hujasikia bana nini wewe unajua Bob alikuwa Muislamu, Bob alikuwa aje wewe alikufa lakini waqalbuhu mutma'innun bil iman, mpaka anatoa na haya. Kwa jamaa alikufa hakutamka tu shahada lakini moyo wake ndio mwingine mpaka alikuwa akinipatia zile manaitwa nini? Anipatia zile ma lyrics, zile ma quotes. Unaona hii inafanana na Qur'ani, unaangalia. What do you say? Unasemaje hapo? Kwa hivyo inamaanisha jamaa inafaa some Uislamu. Na wala sisi hatusemi bana tukiona mtu hivyo ndio ujione wewe uko bora, hapana. Ah, mimi mashallah mimi najua ule vipi bana huyu jamaa. Siku zote wewe msikitikie. Kitu ya kwanza unafaa ujiulize, wewe mimi nilikuwa wapi? Wakadhalika kuntum min qabl, penye tulikuwa kabla hapo, ni kabla hujafikia sehemu ulifikia, pia ulikuwa huko. Ndo hapo mtu kama huyu ni wa kumvuta. Bana wewe jamaa wewe, asalamu alaikum, hali yako? Alhamdulillah, na mazee mashallah, umepiga maprea kadha kadha, unamsifu sifu, kisha baadaye lakini unajua kuvaa jezi hivi haifai. Lakini unajua kupiga hii mchinje umepiga haifai. Lakini unajua kuvaa hizi vitu kwa mkono haifai. Na mashababu wengi ugurika. Hii ni urembo ya wasichana. Mtu hafai kuvaa hivi shababu. Hizi wachia kina Fatuma na kina nani wangare nazo huko nyumbani nyumbani, lakini wewe usizivae. Maskini labda ajue. Kwa hiyo tukasema bana, hizi vitu zote mtu hawezi zifahamu mpaka asome ilmu. Na pia katika mavazi, vile umekatazwa kuvaa mavazi ambayo kwamba inafanana na mavazi ya makufari, mavazi ambayo kwamba ina maandishi, mavazi ambayo kwamba ina michoro. Pia haifai mtu kuvaa mavazi membana. Nenda kuonesha watu jamaa, wewe kama upigi gym, hiyo kitambi ni shauri yako. Na upigi marola utajipanga. Angalia mwili ya gym hapa, six pack. Kwa unakuja nguo imekubana. Nguo imefanya nini? Jamaa, bali kuna baadhi wakapelekea kwamba mtu anayeswali na mavazi yamekuwa membana, swala yake imeharibika. Ikapelekea baadhi ya wanachuoni Kwa nini? Kwa kuwa hiyo inaonesha mwili wake. Kwa hivyo unaweza vaa kanzu yako fresh, umepiga nusu saka, lakini kanzu we inakubana. We hapo hujavaa bado. Ukipiga swala na huku nyuma tuna watu, dunia imeharibika, kila kitu na huyu lazima nichukue phone number yake. Lazima nichukue phone. Mama akisema ghairil maghdubi alaihim waladdallin, yeye anaitikia amin, bi maana amepata mtu mbele yake. Kisha inapelekea wapi? We watu dunia imeharibika, kuna watu mashoga, kuna watu kadha, kwa hivyo akavutiwa na wewe. Kwa hivyo mavazi jamaa, hii mtu hawezi jua mpaka asome elimu. Ndio mimi nasema sisi bana, kama sisi wallahi tushukuru Mwenyezi Mungu jamaa. Wewe ukienda umeacha shughuli zako, muda uko hapa. Labda hizo uko piga round ngapi za nduthi kadhaa, lakini uko wapi? Uko hapa. Kwa nini? Kwa lengo. Na Mwenyezi Mungu wallahi lazima atakubarikia. Leo ukitoka hapo umetoka na faida gani? Lazima nivae hivi na hivi na hivi na hivi, na sivai kuvaa hivi na hivi na hivi na hivi. Wacha kuangalia watu. Dini haichukuliwi. Dini haiangalii watu vile wanafanya, angalia vile dini inasema. Nisivae mavazi imenibana, na pia nisivae mavazi ambayo kwamba inaonyesha mwili wangu, na pia nisivae mavazi ambayo kwamba ni hasa mavazi ambayo kwamba ni shiar, ni alama za makufar. Haifai kabisa. Kwa nini mavazi yetu ambayo kwamba ni kama pipe. Umevaa pipe yako moja imekushika, imekubana kabisa. Wewe unakuja nao kuswali. Tutamshangaa, mbona kuja mbele ya Mwenyezi Mungu kuja na kofia kisha baadaye ugeuze nyuma? Ndio kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Maulama wakifasiri aya wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusema ustur auratakum, yani sistirini uchi wenu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala alizidisha kwa kadri ya zaidi, akasema khudhu zinatakum, chukueni mapambo, kwa kuwa mapambo ni zaidi ya kujistiri. Kwa hivyo mtu achukue mapambo, mapambo maana avae mavazi mazuri, si avae tu kawaida tu, hapana. Inda kulli masjid, ai inda kulli salatin, wakati wa kila sala vaa vizuri. Ndio yule jamaa ambaye kwamba na kazi yake, labda ni mechanic garage huko, anaambia bwana wewe nguo yako swala we kanga tu hapo. Ikifika matime ya prayer vaa. Kwa nini usikuje na hizo manguo ambazo kwamba zina ma oil ma Wewe uko pale nje pamoja ndio ulikuwa shughuli zako, vaa vizuri. Siku zote Muislamu anafaa vae vizuri. Usikuwe na udhuru. Udhuru gani bana? Hii mavazi yangu kidogo. Mwingine akaswali katika swala yake hii ambayo kwamba nikisema mbele ya Allah, huku nyuma we nini yake inaonekana. Huyu jamaa pia swala yake hakuna. Akiswali, anaswali uchi unaonekana. Bimaana t-shirt ambayo kwamba amevaa ni ndogo. Lakini kwa yeye ndo njaro ni t-shirt amechukua na brown kadha kadha, ni fashion ni kadha na kadha, na hapana. Kwa hivyo hii yote mtu hawezi jua mpaka asome jamaa. Na usione aibu kuuliza. Sisi bana tulikuwa ni maboys, sisi pia tulikuwa ni mabarubaru. Sisi pia tumepitia maisha yote hii. Sisi kuna ustadh amevaa kanzu hapa, huyu ustadh kwanza kwake hizo zama ilikuwa ni adimu. Yaani kanzu alikuwa anaivaa siku ya Ijumaa. Na nikivaa nilikuwa na ikunja hivi na ikakuwa mfuko. Yaani mpaka naona aibu hata sio nimevaa nini. Lakini pole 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 pole. Sasa hizi ukiniuliza nina matoja ngapi siwezi kukuambia manake sina. Mavazi yangu ni gani? Hata niende wapi mimi navaa kanzu. Na wallahi ukivaa kanzu hii ni katika shiari ya dini. Wallahi unapata kitu cha haiba, utisho. Hata ukiingia forward hapa ule dundana kuheshimu. Hata kutisha pesa bila anatisha huyu mwingine, anakosha na heshima kidogo. Na bado wakati mwingine nitakuonyesha yeye ni kama wewe. Asalamu alaykum. Na ukibahatika na kujua hapo umepanda gari sare. Kwa hivyo wewe mavazi jamaa, mavazi, usidharau mavazi. Kwa hivyo angalia mavazi yako unavaa, isikubali. Matimu za majezi jezi usiswali nayo. Jezi vaa kama vest. Jezi vaa ndani. Mavazi ambayo kwamba yamekutight, hizi matight tight temana nao acha. Kwa hivyo angalia vazi ambayo kwamba ni nzuri, angalia vazi ambayo kwamba ni safi. Alafu kitu kingine muhimu katika swala kuna adabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza mtu kuvaa isbal. Isbal ni nguo kupita katika nini? Macho mawili hii ya mguu. Sasa kuna watu bana, yeye katika itikadi yake anaona kwamba hii isbal haifai tu katika swala. Huyo pana, huyo anapata madhambi mara mbili. Dhambi ya kwanza anayopata ni dhambi ya kuvaa isbal, na dhambi ya pili ni kuikunja ile nguo wakati wa swala. Inaitwa tashmiri thiyab, haifai. Kwa hivyo malhal solution, we kata. Solution kata. Na kama huwezi kata, swali nao hivyo hivyo kivuruta. Usiingie katika dhambi mara ngapi? Dhambi ya kwanza anta muslim.
Dhambi ya pili unafanya kitu cha tashmir, na Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza hii mambo ya tashmir. Kukunja nguo Mtume amekataza. Kwa hivyo ima weka barobaro mavazi yako, na katika isbali wanasema, na katika kuvaa nguo ambayo kwamba inavuta chini ni katika madhambi makubwa. Yesu tunapozungumzia isbal tunasema kwamba isbal ni katika madhambi mazito. Kwa nini? Kwa kuwa katika watu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama hata waangalia, hata zungumza na wao, miongoni mwao almusbil izara, mwenye kuvuruta nguo yake. Allah atakuongelesha, Allah atakutakasa. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu hatakuongelesha, ikiwa Mwenyezi Mungu hatakutakasa, wewe utakuwa mteja wa nani? Utakuwa mtengele wa nani wewe? Kwa hivyo mtu anafaa apunguze. Kwa hivyo kila nguo ikienda juu ni aula, ni bora. Uzeeke katika nisfu sak, weke kadha wa kadha. Kwa hivyo mtu kabarubaru lazima hizi vitu angalie. Na hii pia nitaka pia dua, nitaka dua. Namsha jamaa. Swali mwisho, swali mwisho. Mwisho swali. Asema baina ma idha lam yuhsin dhalika, ikiwa hata ufanya uzuri hiyo barubaru, akasoma dini akajua sawa, adhaa ala nafsihi khairiyata hadhihi almarhala, wala atakuwa ametupa, amejitupia yeye, ameacha khairi ya hii marhala ya barubaru, wa barakataha, pia atakuwa ameacha baraka za hii barubaru. Wa indama yajtamiu lishab, ikikusanyika kwa ubarubaru, quwwatu shababa, na nguvu, wa faraghu alwaqti, pia na time, wa wafratul mal bilyadi, na pia Allah amemjalia, amemfungulia kiasi na kijimali mali. Asema fahadhihi takunu muhlikatan la, asema hii itakuwa ndo sababu ya yeye kuangamia. Kwa kuwa mabarubaru wengi kishapata pesa, Allah akimfungulia kidogo na ana wakati, anatumia lugha kwamba mimi natesa. Kwa hivyo atatesa kutesa, lakini anasahau anajitesa yeye. Kwa hivyo anasema kama qala alqail, kama anavyosema mzungumzaji, inna shababa wal faragha wal jada. Angalia jamaa, hakika ubarubaru wal faragha, na wakati ambapo kwamba unayo, wal jada, na mali. Asema mafsadatun lilmar'i, hii ndo sababu ya mtu kuangamia, kwa kuwa ndo sababu mtu kufanya maasi. Angalia bwana, wengi wanaofanya maasi ni nani? Barubaru akiwa na pesa anafanya nini? Bila shaka anataka kuharibu maneno, yaani anataka kufanya kitu ambacho kwamba ataacha wewe, ataacha historia, kwa kuwa ana pesa na ana wakati sawa. Asema fa idha ndamma ila quwwati shabab, ikikusanyika kwake pia nguvu za ubarubaru, wa faragha alwaqti, na pia na wakati alhamdulillah, wa wafrati almali, na pia Allah amemjalia na kijimali mali. Amru rabi asema wa huwa kathratun fitna, na nne anasema iwe pia fitna ni nyingi, fitna za kila aina, fitna ya shahwa sawa, ambapo kwamba ziko, wa qurbuha min ashab, na iwe huyu barubaru pia hizo fitna zote ziko karibu na yeye bas, wa kathratu abwabiha, na milango zimefunguka za fitna. Asema fahadhi min a'dham muhlikati lishabi, hii ni miongoni mwa mambo kwamba inamwangamiza huyu barubaru, allati yajni biha ala marhalati shababihi jinayatan adhima, ambayo kwamba itakuwa ndio sababu yeye kuingia katika hiyo fitna, iwe ndio sababu ya kuipoteza ubarubaru wake. Na fitna shahwa saizi ni mingi, nimesema ukienda kila mahali ukipiga step moja mbili, wine and spirit, tatu betting, ukipiga nne kuna kiji club. Hesabu tena, wine and spirit, betting, club. Sasa huyu akiwa na pesa atatesa, ataenda hapo kwa betting, atabet vile anataka, ataingia usiku anakuja kumalizia club, kiamka asubuhi, bas hiyo ndio maisha anaishi ndani yake. Kwa nini? Kuna fitna, na hizi fitna zote wala si mchezo. Barubaru lazima yani amwombe Mwenyezi Mungu sana. Kisha Sheikh anasema wayufawitu ala nafsihi khairu shababa wa barakati, na mtu kama huyu bana zile khairi yote ya ubarubaru inampotea na zile baraka ya ubarubaru inampotea. Unapata mtu kama huyu hakuzoea ibada, hakujipatia hima ya kusoma na kujua dini alipokuwa barubaru. Anapokuwa mzee, wallahi inakuwa ni mtihani. Akiswali akijitahidi sana Ijumaa mpaka Ijumaa, imeenda sana we Ramadhani mpaka Ramadhani. Wakati mwingine atajikaza, lakini ukiangalia swala yake haiswali namna inavyotakikana. Kusoma hawezi kusoma kwa kuwa alitupa wakati wa kusoma alipokuwa barubaru. Mpaka watu wengine usemanga laiti ningelijua, laiti ningelijua. Mmoja anasema ya laita shababa bua fashtaraitu, laiti barubaru ingekuwa inanunuliwa mimi ningeinunua nisome. Na mzee anakuambia, mzee, tumia ujana vizuri, mimi yangu nilipoteza. Kwa hivyo ni marhala jamaa, mtu lazima ajitahidi hakikishe kwamba anaisoma dini vizuri. Famalik bin Dinar rahimahullah kana yaqul innamal khairu fi shabab, wallahi khairi yote ni katika hii marhala tuko ndani yake, marhala ya ubarubaru. Sema tambihan minhu ala azmi barakati wa khairi fi hadhihi almarhala idha wafaqa Allahu shaba. Hii marhala hii ndani yake kuna khairi mingi tena sana, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwafiki kuitumia. Waanahu ala istighlaliha fima yardhi, na pia Mwenyezi Mungu akufungulie yani kuitumia hii marhala ya ubarubaru kwa yale ambayo kwamba inamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea na hizi nasaha, tuendelee ama tumsikie swali yake? Okay. Swali itapotea? Okay, ulize.